Engineer, watapeleka makontrakta, watapeleka uongo mtu. Mimi nawajua vizuri wale. Yanga hii ya Hersi na Ghali itajenga uwanja wake ya kwanza tena pale Kaunda. Nisikilizeni mimi. Mimi nawajua wale ni babu Masha, tofali moja lile. Si hapa katikati ilichangishwa kukawa na ile nani zaidi, tukasema tutanunua, wakaweka peleka mifuko ya simenti. Sheikh, mtaongopea watu mpaka lini? Hawa watu mtafanya mazuzu mpaka lini? Wakapeleka mifuko ya simenti, wakapeleka nondo. Mimi nikamwambia watu wangu, nisikizeni, sio peleka nondo, wapeni mwezi. Zile nondo zipo, yale mabati yapo. Kwanza kwenye uwanja mpira mabati na usuni, mabati yamejazana sasa, tunakwenda kujenga bwalo la shule. Sheikh, inawezekana vipi? Hawa watu wafanya uchale. Tupe gharama za kwenda Algiers. Tutawaambia baada ya kupata ndege ya serikali, Mheshimiwa Rais aliyotukabidhi tutaisema. Unajua timu leo ndio inarudi. Unaondoka jioni hii, na kuja nadhani napitia Nairobi, tutafika hapa usiku sana, na kesho tutakwenda direct Dodoma, kwa maana ya Singida kupitia Dodoma. Hakuna kupumzika. Mimi ni Kolo, nataka nirudi timu yetu ya asili. Ewa. Sasa wewe shekhe, kwanza wewe peponi, hilo la kwanza. Lakini la pili, bwana Kolo, nikupe hadithi moja. Kila Mtanzania ukizaliwa tu pia pale hospitali au kama kijijini kwa bi mkubwa, unapozaliwa tu wewe automatically unakuwa mwananchi. Hayo mengine yako na makolo tuliokwenda kule ni kama vilaana laana fulani tu hivi vya kukosa heshima. Wewe rejea, tunataka Ghalib ahutubie nchi. Ghalibu mtoto, Ghalibu mdhamini, Ghalib gani hapo? Hujaweka vizuri. Maana mimi nina Ghalibu wawili. Na Ghalibu mwanangu na Ghalibu mdhamini wa Yanga. Ghalib yupi? Ghalib duniani wako wawili tu. Ukiwa na mtoto anaitwa Ghalib, wewe ongeza kwa mwisho weka Abu Ghalibu. Lakini Ghalibu wako hawa wawili. Ghalibu ndo mko wengi, mamilioni mnaitwa Ghalibu. Sasa wewe Ghalibu yupi unataka uhutubie? Ghalibu mdogo ndo kona na miezi mitatu. Ghalibu mdhamini mfadhili wetu yuko South Africa, hajarudi. Atarudi hapa inshallah Jumamosi au Jumapili. Wewe unamtaka Ghalibu gani? Au unamtaka Ghalibu? Kwa hiyo mimi nadhani nimeongea na nyinyi kwa kirefu. Kama kutakuwa na maswali ya ziada, Bugatti kwenye paredi utahusika au ndio umefungiwa? Paredi haihusiani na kufungiwa. Paredi ni kitu kingine. Paredi kwanza unajihusisha. Kwani paredi mimi nakuwa nafungiwa nini? Kwani wewe, yani alafu wananchi najua mna hamu, yani raha ya paredi. Raha ya paredi. Na hii nitumie fursa hii.
Moto kule inakataa kwa sababu.
Sheikh, mimi nishavuka mambo ya meneja habari, afisa habari. Mimi nishavuka hivyo vyo nilikuwa navyo 2013. Sasa mimi ni msemaji. Level yangu tena kwa meneja wa habari sheikh. Mimi mwenyewe ni meneja. Simba siwezi kwenda. Kwa sababu Simba nilikwenda kwa ajili wakati ule kutafuta riski. Mambo ya kiriski. Mimi ni Yanga, nimezaliwa na wana Yanga, nimekulia Yanga, nimecheza Yanga kibisi, nimeishi mtaa wa Yanga. Kule nilikwenda kutafuta riski. Waliletea ofa Yanga wakati ule hawakuniona, hawakujua ninachokifanya, wakaniletea makolo, nikienda kutafuta riziki, baadaye nikarudi timu ya Upendo. Sana yani narudi kufanya nini? Ili iwe nini? Alafu neno la meneja habari mimi nishavuka shehe. Yaani mimi nawezaje kuwa meneja sasa hizi? Haji Makombe, yes, Bugatti Makombe, nina nyota hiyo. Hiyo alhamdulillah. Yaani nina nyota. South mtanunia nini? Mtanunua wachezaji. Kwa vyote vile lazima tuongeze baadhi ya wachezaji katika usajili. Lazima. Huwezi kuwa na kikosi kile kile msimu mzima. Tutanunua wachezaji. Hatujui kutoka South au wapi, lakini tutanunua wachezaji. Timu baada ya mashindano haya msimu kuisha, kocha atatupa ripoti yake, uongozi utakaa na kocha kuona nani, lakini lazima utakuwa na in and out. Wako watakaoingia na wako watakaotoka. Definitely. Hiyo ni clubs yote kaka Haji. Wanakuogopa na mdomo wa kinabii. Duh, jamani tena kunifananisha na Muhammad tena huko tena kufuru. Sina huo mdomo lakini na maono kama nilivyosema, maono tu, maono. Mimi naangalia sana mpira, najua, naangalia, afu nawajua vizuri makolo. Yaani ile nilikuwa naambia makolo Yanga naenda, una mdomo, una maono makubwa alhamdulillah. Alhamdulillah, shukran sana. Jamani nimeongea kwa muda gani? Almost dakika 36.
Ni ndefu sana kwenye Insta Live, eh? Nimejitahidi, lakini washukuru sana wananchi. Niendelee tena kumshukuru Rais.